Kishamba TV kama ambavyo unatazama ni wachezaji wa Young Africans wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar. Katika nyasi hizi ambazo wachezaji wa Yanga wanazikanyaga ndiko ambako mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana. Mara baada ya ligi kusimama kwa muda kupisha ile kalenda ya CAF, hatimaye tena wanasoka na wapenda gozi la ng'ombe kesho wanakwenda kuzishuhudia Kagera Sugar pamoja na Yanga zikimenyana katika uwanja huu wa Kaitaba hapa mjini Bukoba. Mazoezi yanaendelea kama ambavyo unatazama. Unamtazama pale Clement Mzize, mshambuliaji wa klabu ya Yanga mwenye magoli yake ya kutosha pale katika msimamo wa wafungaji wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia unamuona pale Maxi Mpia Nzengeli, bala lake kila mtu anajijua. Namuona pale Pacome Zouzoua ambaye pia katika suala kufumania nyavu hana ubaya, lakini pia Yao Kouassi naye pia akiendelea kupiga mzigo taratibu. Rais wa raha kama wao wanavyopenda kumuita. Huyu ni Skudu Makudubela, naye pia anaendelea kufanya mazoezi. Wachezaji wako fiti, morali inaonekana kuwa ya hali ya juu kweli kweli. Kama ambavyo nakwambia, nyasi hizi za Kaitaba kesho ndio zitakwenda kuamua mbivu na mbichi. Na Kagera Sugar wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya, goli 5 mara ya mwisho walipokutana na Young Africans ndizo ambazo walikumbatishwa kule jijini Dar es Salaam, lakini mara ya mwisho Yanga kukanyaga nyasi hizi kwa ni msimu uliopita pia walifungwa goli 1 Kagera wakiwa nyumbani, basi wakaloa kweli kweli. Namuona Mkude akiwa na pia anaendelea kupiga tease, lakini pia namuona na wachezaji wengine wakiendelea kupiga tease mdogo mdogo. Yote haya ni kujiweka fiti kuelekea mchezo wa hapo kesho. Nikujuze tu kidogo katika press conference ama pre-match meeting na waandishi wa habari, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi alisema matokeo yaliyopita yamepita, hajali kuhusiana Matokeo yaliyopita.
Yajayo. Hivi unajua nilikwambia kuna kazi na kupendeza sana ile asubuhi.
Uliniambia Vizuri sana.
Ile asubuhi. Kwa sababu una majungu majungu mtoto.
Mimi sina majungu bana, mimi mtu mwema. Sawa. Bwana huyo ni semaji la wananchi Ali Shabani Kamwe. Bwana namuona pia Gift Fred beki kitasa huyo wa klabu ya Yanga, lakini pia unamuona Kennedy Musonda majuzi tu ametoka kushiriki michuano ya AFCON, Khalid Aucho namba 6 huyo wa klabu ya Yanga, ile eneo la pale analitendea haki vilivyo. Mazoezi yanaendelea taratibu. Kesho ndio mechi na nikujuze tu kidogo kwa upande wa Kagera Sugar, wakati pre match meeting na waandishi wa habari ni mchezaji huyu Cleophas Mkandala alisema kwamba wako nyumbani na hawaogopi kufanya ama kucheza na Young Africans. Hivyo kesho nyasi hizi zitakwenda kuamua nani ni nani. Mimi na wewe mtazamaji wangu hatufahamu kile ambacho kitakwenda kujiri, lakini pia makocha wao wanajua wataingia na game plan gani kwa ajili ya kuhakikisha kila mmoja ananufaika katika mchezo huu. Tazama hapo ni magolikipa wawili wa klabu ya Yanga, Metacha Mnata pamoja na Abutwalibu Msheri. Chizi linaendelea. Nani kesho ambaye atakabidhiwa lango? Kocha wa makipa ambaye anaendelea kuwa train, yeye ndiye anajua kesho lango kesho nani anapaswa kuweka golini kuhakikisha timu inakuwa salama. Goalkeeper namba 1 wa klabu ya Yanga huyu ni Djigui Diarra, yeye yupo kule nchini Ivory Coast akiwa na timu yake ya taifa ya Mali katika michuano ile ya AFCON. Na Mali wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, ni mara baada ya kuitoa ama kuwatoa wakina Aziz Ki Burkina Faso. Aziz Ki ambaye pia ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Unamtazama hapo ni Metacha Mnata lakini pia na Msheri wakiendelea na mazoezi taratibu taratibu. Nikujuze msimamo wa ligi namna ulivyo mpaka hivi sasa. Young Africans wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 30 kibindoni ambazo wamezikusanya wakiwa na michezo 11. Wakati Kagera Sugar nafasi ya 14 wakiwa na Na wamecheza michezo 13, alama 13, na maana kwamba katika mchezo mmoja mmoja wao wana garantii ya kupata alama moja moja. Michezo 13, alama 13 kibindoni. Kesho pointi 13 na pointi 30 zinakwenda kupigana hapa katika dimba la Kaitaba. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi anayesababisha unaona picha nzuri angavu na kila kitu kinakuwa kizuri kabisa. Endelea kufuatilia Kishamba TV na mimi nakuambia tu kwamba chaji simu, weka bando, mambo mazuri yanakuja.